Maji safi na salama kwa kawaida tunatakiwa kuangalia vitu viwili. Cha kwanza ni muonekano, lazima yawe safi kwa mtazamo wa kawaida. Lakini cha pili tunazungumzia vimelea vinavyoweza kuwa kwenye maji ambavyo vinaweza kuwa na madhara kwa binadamu. Kwa hiyo maji safi na salama yanatakiwa yasiwe na vimelea vyovyote ambavyo vinaweza kudhuru afya ya binadamu, lakini hata pamoja na kemikali nyingine ambazo zinaweza zikawa pia na madhara kwa afya ya binadamu. Hatuwezi kufanikiwa kupambana na ukimwi, kifua kikuu, malaria au magonjwa mengine ya kuambukiza kama hatujafanikiwa katika vita dhidi ya upatikanaji wa maji safi na salama, usafi wa mazingira na afya ya msingi kwa jamii. Cha kwanza tunatakiwa kuwa na maji safi na salama kwa jamii yetu, tuwe na usafi wa mazingira unaokubalika katika mazingira yetu, na ipatikane huduma ya afya ya msingi katika jamii. Ndio hapo tutaweza kufikiria sasa kupambana na yale magonjwa ambayo yanatishia kwenye dunia kwa sasa. Kwa hiyo maji safi na salama ni muhimu sana kwa maendeleo ya binadamu. Kuna mahusiano makubwa kati ya maji na magonjwa, hasa magonjwa ambayo yanabebwa na maji kufika kwa binadamu. Kuna magonjwa kadhaa ambayo tunaweza tukayazungumzia. Tunapokosa maji safi na salama, tunakuwa kwenye hatari ya kupata hayo magonjwa kama kuharisha. Ni ugonjwa ambao kwa Tanzania karibu wilaya zote ukienda unaongoza katika yale magonjwa 10, unaweza kuwa unashika namba 2, 3 mpaka 4 katika kila wilaya ya Tanzania unapopita. Huu unasababishwa na kutokuwa na maji safi na salama, unasambazwa katika njia hiyo. Lakini pia unapozungumzia magonjwa kama kipindupindu, magonjwa kama homa za matumbo na matatizo ya minyoo. Tunafahamu kina mama wengi wanafariki kwa kukosa damu ya kutosha wakati wa ujauzito au wakati wa kujifungua, na inasababishwa wakati mwingine na ili tatizo la anemia inasababishwa kuwepo na minyoo. Minyoo ambayo inaweza pia kusambazwa kwa kutokuwa na maji safi na salama. Katika maeneo mengi ya nchi yetu tunakosa maji safi na salama kwa sababu kuu tunaweza kuziweka katika makundi mawili. Kuna kundi la jamii husika na kundi la mamlaka ambayo inasambaza maji. Kimsingi maji yanayosambazwa na mamlaka husika yanatakiwa kuwa safi na salama.